Afande, hapa ndo nyumbani kwake hapa.
Habari dada. Samahani, unaweza ukatuitia Mkuta?
We kaka, Mkuta amekwambia lini kama hapa ni nyumbani kwake? Yule mimi namtumaga maji tu kwa kina Amina Njechele. Leo yenyewe ajaja ndio maana unaniona na ndoi. Anakujaga hapa na kokoteni. Kwa hiyo huyo aliyokuambia hapa nyumbani kwake nani? Na aliyekupa taarifa hizo kwamba yule ndo anastay hapa ni nani?
Ah, shemeji. Yule si mume wako?
We koma wewe, mume wangu uliniozesha wewe. Hapa unavoniona mimi bado mtoto mbichi, sijaolewa, sina hata matala. Unataka kuntilia nuksi saizi nikose bwana hapa? Inawezekana ndio ikawa bahati yangu leo. Kama amniamini kaka mkubwa, ingia humu ndani uangalie, sifugi misukulu wala mandotocha.
Chini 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 chini. Bwana, humu ndani mtuhumiwa hayupo.
Afande, huyu ndo mhusika. Nilimkabidhi gari langu kwa ajili ya matengenezo. Mimi naona kana tupotezea muda.
Ah, lakini nimesikia.
Hakuna cha lakini, maelezo zaidi kituo cha polisi.
Hebu nendaga huko unanitolea mijicho hiyo vipi, nikuonea huruma au? Unataka kunichomesha mimi?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye kwetu Temeke.
Hapa ndo kwa dalali na hiki ndo chumba chake, ila nahisi kwa sasa hayupo.
Kwa hiyo unataka kutuambia uwezekano wa kupata taa yetu hakuna au?
Hapana, sijasema hivyo, ila nipeni muda kidogo, maana kuna mahali natakiwa niende. Labda niwachieni namba zangu, alafu nikirudi tutaendelea kumtafuta.
Hivi unajua mpaka hapa tulipofikia tumetumia ustaarabu mkubwa sana.
Sikiliza, mguu kwa mguu mpaka tumpate huyo dalali wa kuuzia hiyo taa. Unajua watu wamesimama kushuti kwa ajili ya hivyo vitu, alafu wewe unasema tu tukuache uende kwenye mambo yako. Hebu twende huko.
Sasa kwani kosa langu nini mpaka mnanifanyia hivyo?
Sikia, tukishampata dalali ndo tutajua. Hebu twende tu, usitucheleweshe.
Jamani, taratibu bana.
Bigi, mimi kuna wazo nalo kiupande wangu. Na wazo lenyewe naliona zuri tu.
Wazo gani babu? Usilete mazao yako ya mgando hapa.
Nimefikiria hapa maskani tungeweka balo la nguo za mtumba. Ingekuwa vizuri sana. Tungekuwa tunatundika hapa nini? Ingesaidia pia hata kija askari. Wataona kama vile tunafanya biashara hiyo, kumbe nyuma panzia ganja zinaendelea kuuzika kama kawaida.
Da, kweli mwanangu Chande, una wazo zuri sana ila tatizo mtaji.
Sawa sawa.
Dalali maarufu wako wote mjini mwanangu, umeuza taa moja tu. Taa moja tu.
Sasa si bora hiyo taa moja niliyoiuza kuliko janga lilotaka kunipata. Bigi. Bigi. Wewe Bigi, nimekuita mara hizo tatu. Unajua sisi ni watu wazima eh? Na yani wewe usichokijua leo mimi nimekuja kisharishari. Shika taa hiyo kwanza. Yaani leo, yani wewe, yani leo fanya fyako. Yaani kama kweli unaweza kuzibwaga, fanya fyako. Alafu ujue dalali ndo nani. Shika hii hela. Sasa kuliko mimi kwenda jela au kuniletea utata kama uliomletea Kizibo, mimi sitaki. Nimejiweka pembeni. Yaani leo nimekuja ile timing moja fulani vya kulipiza kisasi kama nisijui nijifunge na usongo. Fyako.
Kwa biashara naona imekushinda mwanangu, naona unaletea mambo mengi tu ujue. Sikuelewi wala nini.
Unazungumzia nini? Nini unachokizungumza? Macho macho, macho macho. Mimi ukweli lazima nikuambie kwamba hizi taa ni za wizi. Sasa mimi sitaki kujua wewe ndio umeiba au kuna mtu mwingine ndio ameiba. Ila kikubwa, hii cha ng'ombe mzima na kwenye library kote taarifa wanazo kwamba hizi taa ni za kuiba. Sasa mimi sitaki kujihusisha kwenye hiki kikombe chako cha dhahama. Najitoa, sitaki. Nimekuja kivingine. Yaani leo dalali leo nimekuja kama komando kipenzi. Yaani fanya fyako. Bigi, fanya fyako.
Oya, umchizi mapepe mwanangu Chande. Fanya mpango, pigilia taa twende kachukue begi tufanye mambo yetu.
Halo. Wewe usijivue akili. Kama wenye minywele mingi ndo wenye akili sana, basi wa kwanza uwe wewe. Pale nyumbani umekuja ugeni wa maaskari wanakutafuta wewe.
Kaja yule mwenzio yule mwenye kisura ambacho hakina afya vizuri, ambaye jana alikupa ishu sijui ya injini, ndo kawaleta kakuchoma pale. Kwa hiyo uko ulipo kaa kwa tahadhari. Yangu ni hayo tu.
Poa, nimekuelewa. Haina shida, kama itakuwa shwari nishtue nirudi.
Sawa, we subiria majibu tu. Nitakuletea ugeni mimi.
Acha ujue bwana, kazana bwana. Ah.
Kwani tukienda taratibu hatufiki jamani? Ah.
Na tunazurura zurura tu muda wote bwana wewe. Ah.
Jamani taratibu sio tunaenda.
Oa wewe sikiliza.
Ah.
Wewe babu hii. Uchai nini?
Oa vipi achuzi mpaka maiko?
Uchai sasa ndo nini sasa? Uchai nini kwani mbona mnamsukuma udemu?
Oa sikiliza, sawa? Unatuchelewesha, tuna mambo yetu. Au unataka tukupeleke mputa mputa?
Wewe babu.
Oa tutakupigia kelele ya mwizi kwa sababu kithibitisho sisi tunacho hiki hapa.
Tulia basi kwanza.
Oa sikiliza mwanangu, sawa? Huyu tumemkuta na taa yetu, sawa? Yeye ndo anamjua alomuuzia.
Sema nini sasa? Sio kihivyo, mpelekeni taratibu taratibu, ataonyesha mazingira yenu bai Yoda.
Poa, tumekuelewa.
Ndio hivyo sasa.
Taratibu sasa, usinisukume sukume.
Wewe unajuana nao, tuondoke.
Ndio mwanangu Chande.
Kwetu Temeke, oh, majanga.
Wewe hapa hata usijilambelambe. Wewe kama umekuja kutulia, tulia. Mambo yako yakishakwisha ondoka. Usiniambie mara gereji, mara kimepanda kimeshuka, mimi hayo mambo yako hata yanihusu.
Kwa hiyo Mzelu, mimi hata kama nikipelekwa jela wewe haikuumi, si ndio maana yake?
Linashindwa kumuuma posa. Hilo jambo ndo liniume mimi. Kwa kiasi gani cha pesa unayonipa mimi? Toka ulivyoondoka hujaniachia hata mia, si wa simu, si wa meseji. Huo upuuzi wako umuhusishe huyo huyo punguani mwenzio, sio mimi.
Basi sawa, ila mimi naomba nikae hapa hata jioni jioni nitaondoka. Maana nikwambia lolote wewe hauwezi kunielewa.
Hata kama nina madeni kwenye vikoba, lakini hamkupaswa kwenda kunitangazia mimi ubaya kwa watu.
Yaani kinachokuponza wewe unashindwa kuwa mkweli. Mbona wenzio tuna madeni na tunaomba mtu anatukopesha, ila wewe ukipewa hela ya mtu unakula. Ndio maana madeni yazidi kulimbikizana.
Sawa, mimi sijalikataa hilo, lakini ulichokosea wewe ni kwenda moja kwa moja kwa Bora na kuanza kumwambia mambo yangu. Sijapenda kabisa.
Kinu, kote huko unazunguka. Dawa ya deni ni kulipa, na kama huna mweke wazi mtu ili aelewe.
Sawa bwana, yatapita tu haya.
Baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu. Yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi. Yani
Bora mbona hujakuja kunipa mrejesho wowote kuhusu Kinu kama alikumalizia pesa yako?
Yaani kwa jinsi nilivyosumbuana naye, nimejikuta nimejisahau kabisa juu ya hili. Lakini pia mjumbe, wewe yule si ni mwanamke wako? Unataka kusema ameshindwa kukupa taarifa juu ya hili? Au unataka unichimbe tu ili uamini kama ni kweli amenipa au la?
Sasa hilo swala la mahusiano limeingiaje hapa? Ikiwa mimi nitaka kujua amekumalizia pesa yako?
Jibu ameshanipa. Nashukuru kwa msaada wako.
alalala kausha damu. Yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi. Yani lalala, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki.
Kitu cha limon hicho.
Yaani hata sijui nilimwamini vipi yule dalali. Afadhali huyu hapa dalali.
Wewe sikiliza mwanangu, sawa? Sisi hatuhitaji kitu chochote, sisi tunahitaji mali yetu tu. La sivyo takuchukulia hatua ambazo hazitakuwa sawa kwa upande wako.
Kwanza wewe unanikunja, unanijua mimi nani? Unakijua kitengo changu mimi kiko sehemu gani? Hebu niache huko. Niache bwana. Wewe unanikunja kunja, unashindwa kuiheshimu hata tai. Unajua hii alivaa nani mara ya mwisho? Yule jamaa aliyekuwa anauza madafu aliyepata mwaliko Ikulu. Wewe heshimu heshima tai na mkondo wake.
Yaani wewe dalali, malizana nao tu kabisa, maana leo nimechoka. Kutwa nzima ni kusukumana tu huko barabarani. Sitaki kabisa.
Okay, relax baby. I'm here. Nyinyi. Yaani mna bahati huyu binti kuna kitu kakizungumza. Vinginevyo Ningeenda kuivaa ile suruali yangu ya kaki, alafu ningewafanya kitu ambacho hamjawahi kufanyiwa. Alafu hiyo taa mnayoizungumzia nyinyi, mimi Bigi aliniletea tu nimuuzie. Sasa kwa hiyo cha kufanya, mtafuteni Bigi mwenyewe mmalizane naye. Au kama vipi niwaelekezeni maskani kwake. Isije kaonekana mimi nimemchoma.
Huyo bigi mwenyewe anayemwongelea ni yule tuliokutana naye pale. Sasa mtajua wenyewe mtampataje. Mimi sijui.
Ah, sawa.
Yalipwa zamani tu alalala kausha damu, yani madeni
Ai, ai, ai. Kizibo. Naona urafiki umenoga hadi kuvaliana nguo. Ah, umependeza lakini.
Si unajua mimi na dalali damu damu. Eh? Na sio hii tu, amenipatia na suruali ya kaki. Yaani ile suruali ya kaki imenyoka balaa.
Imenyoka wapi dunia haina asili, wenzako wamekunyoosha. Eh? Au unajua si hatujui. Jambo likifanyika hata usiku wa manane, giza likiwa totoro, taarifa naletewa na walofanya na wajua. Wewe si ulikimbilia kwa Dalali Masudi ndo akakustiri na hivyo vinguo. Alafu hapa unataka kuniongopea mimi urafiki huo wa kuvalia na nguo wewe na dalali mmeuanza lini?
Hata kama ni kweli wewe inakuhusu nini sasa? Wewe mbona unapenda kung'ang'ania vitu vingine hata kama ni vibaya?
Mbona umepaniki? Wewe si ndio ulianza kujiproud hapa? Ukasema oh, mimi dalali kanipa suruali ya kaki, sijui kipedo kipensi, si ndio wewe? Au ulijua watu hatujui? Tunajua yote ulofanyiwa ndugu yangu, pole kwa kazi, maana shughuli itakuwa ilikuwa kubwa. Pole baba. Vipi? Mbona unaondoka? Rudi hapa tuendelee kuongea. We Kizibo. Yaani natamani na mimi ningekuwepo, sijui hata ingekuwaje japokuwa mimi mwanamke. Mungu nistiri mimi.
Natamba kama dawa kama kawaida.
Kumekucha.
Huyo ndo muuza bagia Wachichi.
Siku hizi hadi bagia na nanio na spika, kweli maisha magumu.
Huyo hapo huyo. Bagia shilingi 100.
Haya, asante kaka.
Haya haya, napita.
Ah, pita tu.
Huyo ndo anamwita muuza bagia. Nadhani naendelea na safari. Joji Marato wa ITV.
We dalali, sikia. Fanya kila unachoweza kufanya unipe hela yangu, sawa? Maana wale jamaa zako wamenisumbua kama nini, afu isitoshe vitu vyenyewe vya wizi.
Papi, sasa hiyo hela ya kukupa wewe mimi ninatolea wapi? Eh? Ikiwa tayari nimeshamkabidhi mwenyewe Bigi. Wewe hivi uone kama ile dili lenyewe lishakuwa la hasara? Mimi nishapata hasara mpaka dakika hii ujue. Na kwa tafsiri yake wewe unavyozungumza, ni hivyo unavyoongea. Wewe hata kama ningekamatwa na polisi, bado ungekuja kunidai hela yako. Kweli haki ya Mungu nakuapia papi.
Sawa, umepata hasara. Basi na mimi nilipe hata nusu ya hela yangu.
Sawa, hizo sio shida zangu. Mimi nimekubaliana kama wewe ulivyoniambia kwamba nifuate shilingi 2000. Ila sasa njoo geto. Sawa eh?
Dalali, kwenye hela sina masiara. Yaani nitaifuata na utanilipa. Oho.
Haina shida mama, we njoo. Mimi ndo maana nakwambia wewe una mambo ya Kihindi. Yaani wewe una vitu vyangu, lakini kuna vitu unanishawishi. Na hivyo ulivyokuwa mwembamba, yaani mimi ninakubeba tu. Tanzania nipo, Uganda nipo, Kenya nipo. Yaani mimi nazurura na wewe tu. Mwendo wa hapa tu kama anacheza nyimbo za kwaya.
Mkuta namba simu yako, kuna mtu anataka nimtumie message mara moja.
Password andika Jojo.
Nini?
Jojo maandishi madogo.
Mkuta naye mtu niwaambie atulie kwanza mpaka ili vuguvugu liishe, anang'ang'ana kupiga saizi masimu ya nini? Ah. Mkuta sema.
Sasa alishindwa vipi kukusaidia ikiwa unakaa kwake?
Ana msaada wapi yule? Posa anachotaka yeye ni hela tu, hana msaada wote. Hata ile taarifa ya polisi kufika pale, ameniambia rafiki yangu ninafanya naye kazi gereji.
Utakuja kuumia. Unang'ang'ania sehemu utafikiri unakaa bure.
Mimi pale nasubiri dili langu litiki tu niame.
Sasa hayo ndo mambo ya msingi.
Mbona unafanya sasa?
Amenikela mimi huyo posa wako.
Mwenyewe meseji zenyewe yajibu, shika simu yako.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku
Sikia, kama kuna kitu nimefikiria hivi.
Kitu gani?
Kama tuliweza kuchukua barua ya utambulisho na tunatambulika rasmi, tunashuti maeneo haya. Cha msingi kutoa taarifa kwa mjumbe.
Sio wazo baya. Ila huoni kama yatakuwa ni mambo ya mzunguko mpaka kupata taa yetu?
Hapo hakuna njia nyingine kwa sababu watuhumiwa dalali na yule dada tushawaachia.
Du, hilo kweli kosa.
Wewe tulia, mipango itakaa sawa.
Na hizi kamba zako.
Shoga yangu, naona umeniletea maji.
Nikuletee maji wapi ndugu yangu? Nataka nikadekie chooni maana kuna nuka kojo. Kilichonileta nataka kwenye vile vikoba vyenu na mimi ukaniandikishe. Maana vikundi vya huku juu kote wana maneno maneno, wambea wambea, hata mimi mwenyewe wamenishinda tabia.
Waswahili wapi Posa? Wewe mwenyewe ndio mbabaifu. Kutoa kwako hela kwenyewe kwa kutapatapa. Unategemea nani atakuamini kwa staili hii?
Wewe hujanielewa. Yaani maana yangu mimi uchukue majina haya mawili. Hilo moja ndio liwe la kwangu mimi kwa siri, ambapo hela nakuja kukuletea hapa uwapelekee.
Wala nisikudanganye rafiki yangu. Mimi mwenyewe nina majina haya matatu. Biashara yenyewe sina hapa unaponiona. Nina mambo yangu tu muhimu ninayotegemea yanayoniingizia pesa. Sasa leo hii nikasema sawa, ninaingiza jina lako kule. Siku imetokea hujaleta hela. Kule vikoba wanamjua nani kama sio mimi?
Wewe sema tu unanikatalia. Haina shida, acha nichekeche hiki kiela changu, nitajua nakifanyia nini.
Haya sawa.
Sikiliza Bigi, hii taa ishakuwa gundu. Kama vipi tuiuze hata 40,000 ili tupate pesa kwa ajili ya msingi wetu wa biashara tuliyoongea.
Hapo poa tu mwanangu, na nzuri kishenzi mwanangu. Hapo bai oda hapo. Unasemaje?
Mambo vipi bro?
Swali vipi?
Oa bro, tumefuata taa yetu hiyo hapo.
Oya, acheni mambo yenu babu. Taa zinafanana ujue. Na nyinyi mna viwanda vya kutengeneza taa. Fanyeni mambo yenu babu.
Kwa ustaarabu tu, tugete taa yetu tuondoke.
Oya babu, kwa vipi chengeni bwana? Ye vipi? Tulia basi afande, tulia. Tulia, bila basi. Tulia basi, tulia. Tulia basi kwanza. Oya.
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika.